Yes, niko njema. Shukuru Mungu. Asante, tuongere wana Simba wote kwa umoja wetu. Tumekuja kuisupport timu, vijana wamepambana, tumepata matokeo. Lakini kikubwa ilikuwa ni zawadi kwenda kwa mwekezaji wetu, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji. Leo ni birthday yake. Vijana walijua kona namna ambavyo kumtafutia zawadi. Kwa vijana wameamua kumpa zawadi, lakini tumepata point 3, tunasonga mbele. Kila ambaye alikuja mbele yetu tutampiga, kila alikuja mbele yetu tutamfunga, ili dhamira ya Simba iweze kukamilika mwaka huu kwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Mlikuwa mna hofu sana na Pamba Jiji kutokana na mchezo wa kwanza uliomalizika kule Mwanza, lakini inaonekana mmepata pia ushindi wa goli nyingi leo hii.
Hatukuwa na hofu sana, lakini tulikuwa tunaheshimu, kwa sababu unajua mchezo wa mpira mara nyingi una matokeo ya ajabu. Lakini sisi kama Simba tulijipanga, tulijua mechi ya kwanza walitusumbua sana, tulikuwa katika uwanja CCM Kirumba mjini Mwanza, tukapata ushindi wa goli 1-0. Lakini tumekuja hapa timu imebadilika. Nafikiri mwalimu ameona namna ambavyo rotation aliyoifanya, namna ambavyo wachezaji ambao walioanza, mwisho wa siku tumepata ushindi. Kwa hiyo kikubwa tulikuwa tunaheshimu, lakini tulikuwa hatuhofii.
Magoli ya Jean Charles Ahoua unayazungumziaje? Na leo amekuwa man of the match, amepiga pia hat-trick hapa.
Ni magoli mazuri, ni magoli ambayo ametupa point 3. Sisi kama mashabiki wa Simba tumeenjoy, tumefurahi. Hata hivyo amechukua mpira, hat-trick amepiga, ni jambo jema kuona namna ambavyo mchezaji wetu anafunga, tunapata point 3, lakini pia anakwenda kuongoza kimagoli. Lakini pia hii ilikuwa ni adhabu kwa Mohamed Kamara. Leo watu wengi hawajui goalkeeper aliodakia Pamba anaitwa Mohamed Kamara. Ndio goalkeeper ambaye tulompiga 7 na Horoya. Kwa hiyo Kibu Dennis walipomuona, Mohamed Hussein Tshabalala walipomuona, wakamwambia huwa huyu wakati walimkuja mwaka jana, mwaka juzi tulimpiga goli 7. Kwa hiyo leo tulikuwa tunatafuta namna ambavyo kumfunga goli 7, lakini Mohamed Kamara akamshukuru Mwenyezi Mungu amefunga goli 5, lakini ajue hizi Simba. Hii ndio Simba.
Kwamba mnamudu sana ama
Yes, sisi tukimwona mtu ambaye anatusumbua, mwisho wa siku ni kumwadhibu baada ya kuona Mohamed Kamara. Lakini niwape siri moja. Hizi timu ni timu nzuri, lakini zinaharibiwa na baadhi ya watu. Leo Pamba goalkeeper namba 1 anayecheza kila siku, mwalimu aliamua kumpanga, lakini kuna mtu alimpigia simu akamwambia huyo asicheze kwa sababu tu mambo ambayo wanaojua wao. Lakini sisi Simba imetusaidia, wamemweka Mohamed Kamara, tumempiga. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba, bado tunatakiwa kuendelea kuisupport Simba ili kuhakikisha kuja kumaliza kiporo cha mwisho dhidi ya KMC.
Mna maoni gani kwenye mchezo huu dhidi ya KMC?
Ni mechi itakuwa ngumu, ni mechi ambayo tunahitaji kama Simba kujipanga ili kuhakikisha tunapata point 3. Lakini mimi najua kwamba mwalimu atajipanga, Mwalimu Fadlu, ili kuhakikisha tunakuja kuchukua point 3 dhidi ya KMC.
Che Malone ameanza kurejea kwenye kikosi akitokea sub pia.
Ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona namna ambao wachezaji waliokuwa injury wote wamerejea. Leo mnamzungumzia Che Malone, lakini hata Mzamiru Yassin amesharejea na amejiunga na wenzake. Kwetu sisi mashabiki ni jambo bora, lakini kwa mwalimu ni bora zaidi kwa sababu unakwenda kumpa uwanda mpana wa kufanya nini? Machaguzi. Pindi unapokuwa na wachezaji wako 99% wanapokuwa wazima, kwa hiyo unakwenda kufanya machaguzi yaliokuwa sahihi. Kwa hiyo kurudi kwa Che Malone, sisi kama mashabiki wa Simba tumefurahi na tunaendelea kumwombea.
Pengine unaiona kutoa kiatu msimu huu, kuchukua kiatu cha mfungaji bora.
Nia kwanza Charles Ahoua ni kuisaidia Simba. Jean Charles Ahoua akiingia uwanjani tu kwanza afikiri kuchukua kiatu, anafikiria namna ambavyo kusaidia Simba. Kwa hiyo kama Jean Charles Ahoua ataendelea kupambana, ikimtokea kuona namna ambavyo anachukua ushindi na nini kiatu bora, kiatu, itakuwa jambo jema. Itakuwa jambo jema.